Watu wangu, I hope mko salama. It has been a while. I hope mko salama. Mungu amewalinda. I'm not feeling well, so but we thank God niko alive, si ndio? Na nimefurahi sana. Okay, nimepewa hii zawadi na mtoto ambaye rafiki ya mtoto wangu. So niko na mtoto hapa, sitaki kuifungua, but it's a nini, it's a ring light. Tangia nilianza hii mambo, nilianziaga kwa TikTok, hata nikiingia hata zawadi hata niombe sipewaki zawadi, but nikaletewa tu nikapewa, mam, akisi uchukue hii. So ndio hii hapa, ndio hii hapa, ndio hii hapa. Kuna hii ya lapi, sorry, kuna this one, the little one ya lapi ya nini, na kuna ka tripod kake. Here we go. Kuna ka tripod kake, here we go. So ningependa watu wangu, we just pray for her, Mungu akafungulie njia because even wamekafungia nyumba, so we just pray for God to open her ways, akafungulie njia sana na mambo yake iende sawa na Mungu akabariki sana sana. So as we continue, tukiendelea, nimeona nitacombine haya maneno yote pamoja. Tuliona jana Bravo akijitapa, tuliona Bravo mwenyewe is kinda stressed, bado amekonda kwa sababu hawezi kuwa na amani because there is no peace for the wicked. Alichokoza ama anang'ang'ana kushika mteuliwe wa Mungu. Mungu alisema touch not my anointed and do my prophet no harm. Sasa yeye anaenda pale, si ndio? Ndio unaona hana amani, na amani yenyewe ni wanajua wakienda fato kule Zanzibar wataenda haribu kila kitu chao, manake nguvu zao zote zatoka kule na yale mambo yao wanayoyafanya, manguvu zao zinatoka kule, so wanajua kule kunaenda sambaratishwa, na ndio maana yuko na stress kila siku. Ni kama vile huwa wanamonitor hizi videos za Dev, wakiangalia wanaona wasikie kama watu wakisema oh, tuachane na stori za Zanzibar, tuache kufanya hivi, it will make him feel good. Na lakini sasa kila akija akiangalia anaona now people are planning kwa hawa kuenda kila siku ni lazima muende Zanzibar, so ndio inampea hiyo stress, kwa sababu tulisema alikonda vile alikoko ndani, amekaa nje sahi for a long time, anafaa kuwa ameregain, but because anakosa amani, na ndio maana ame lose vile, na ndio maana anatumana vile tuliona vile alivyotumana jana, ametuma nani, alivyotuma Shampe, na alisema kuwa atatuma mwanamke atamlipa 300,000. Sasa tumeona huyu mwanamke yuongea, anasema abiro abiro. Sasa una abiro wapi saa hii? Mtu umetoka unasema unatoka nyumbani na gumboots. Kwanza nambari 1 na gumboots, hata kama mvua inanyesha tutashangaza watu eh? Kutoka kote huko hadi uje Nairobi na gumboots, sijaona hata nao watu tushosho wenyewe tuna varabas. Sasa kisha anapigiwa pigiwa simu, anaambiwa abiro abiro, mama abiro, mama huyo wapi? Anaenda wapi saa hiyo? Anarudi wapi? Mtu uliotoka kule umejua wakina nani Nairobi ambao unawaambia abiro? Manake abiro you should be going somewhere like hapa karibu, unaona, si ati unarudi home, ulifika asubuhi unarudi hiyo hiyo asubuhi. Sasa and then mmenotice pale alivyokuwa akiongelesha huyu nani huyu mara ya mwisho amemwongelesha akamwambia atume till number. Hiyo till number amemwongelesha Kijaluo, huyo kamba amemjibu waniongelesha Kijaluo mimi sijui, na yeye akamjibia si wewe ni Mjaluo wajua. Kisha akaanza kumwambia sana Kiswahili, tuma till number, tuma till number. Unaona, ndio hivyo sasa, kumaanisha huyu ametumwa na nikambe ametumwa na madawa mengine ili aje ampulizie Fredi ndio azidi kukuwazezeta. Manake alivyo nini, wanajua pia hapa atakuwa pasta wanamwombea eh?
Wanajua pasta watakuwa wanamwombea, kwa hivyo ni kama ametumwa na madawa zingine aje ampulizie ili azidi kuwazezeta. Sasa huyu mwanamke huyu ati ni sister yake. Ile siku walikuwa kwa wame kidnap mamake Freddy. Nani atakaa mahali na amani akisikia mamake amekidnapiwa akose kuwa pale? Mbona hakukuwa katika wale tuliowaona? Wale tuliowaona walikuwa kwa wembamba, hawakukuwa kwa mnene kama huyu vile alivyo. Unaona? Sasa yeye amejifanya hivyo kuwa yeye ni sister yake ndio aje kumalizia. Manake Bravo alisema atatuma mwanamke na atamlipa 300K. Na mwanamke mwenyewe ndio huyu tumemuona. Aya, kisha Bravo, nani Shampe aliomba nguvu zingine. Shampe akasema kuwa, nakumbuka pale pale jana walikuwa wanasema wanamhitaji, Shampe alikuwa anasema anamhitaji Freddy aende Zanzibar, Dave pia aende Zanzibar, wawe nini storekeeper wake. Akawa anasema pia na